Jibu.
Huyu ni mwandishi wa habari. Mwandishi wa habari.
Atafuta habari.
Mwandishi wa habari. Unajua akaunti yangu mimi?
Hapana.
Unajua akaunti yangu mimi? Akaunti yangu mimi na mkopo. Mimi na mkopo. Chanzo changu cha kurejesha mkopo wangu ni kazi ya utumishi wangu.
Ni sahihi.
Manake leo wakinifukuza kwenye utumishi, yani leo mimi Joseph Yona nikiondolewa kwenye utumishi, sawa, maana yake ile akaunti yangu itafungiwa tu kwa sababu inadaiwa madeni. Sasa Askofu Gwajima akaunti yake ilikuwa inategemea kanisa. Kwa hiyo hata changisho ni kila Jumapili, kila Jumapili analipa
Achangisha alikopa kweli. Alikuwa amekopa kwa kama nishai kukuambia hii kautishe kuzungumza mimi na wewe. Ile kanisa hautoliona tena linaendelea. Kwa sababu pesa alienda kukopa benki pesa nyingi. Yule mwanzo pale Tanganyika Packers ambapo alikuwa Mwamposa, yeye mwanzo alikuwa pale, pale ndo alikuwa anazoa nini pesa. Akawa ni bure pale kwa sababu alikuwa anakaa bure.
bure.
Pesa ilikuwa zinakuja. Kwa akawa na imani akitoka pale, akija pale pesa zitakuwa nyingi. Alipokuja pale akaenda akakopa, ndio maana bwana akakutolea mfano. Ushanifahamu?
Sio zipo.
Ehe.
Yaani ona, mimi na biashara yangu, labda chukulia nitolee mfano tu, na biashara ya duka kubwa, wateja ni wengi, naenda kukopa benki milioni 200, najua nitairudisha tu, ili hii milioni 200 niongeze duka lingine au niongeze space. Sawa, nalipa. Sasa bahati mbaya duka likaungua lile, hujajiandaa na chanzo kingine, unafanyaje? Duka la Gwajima lilikuwa ni kanisa na watu wanaenda kutoa sadaka. Kwa kila Jumapili akikusanya sadaka, Jumatatu anarejesha madeni. Sawa? Ni kawaida, ni kitu cha kawaida. Alikuwa anapanua kanisa lake.
Na alikuwa
Sasa marejesho ni kila Jumatatu. Marejesho ni kila Jumatatu. Kwa hiyo kilichofungwa kile, hakuna marejesho tena. Sasa benki inafanyaje?
binadamu.
Inamhitaji mwenye akaunti aende kulipa madeni yake. Lazima wafunge. Unategemea wafanye nini benki? Benki wanamtaka Gwajima aende akalipe madeni.
Sio kwamba zimefungwa sababu ya mambo yake ambayo anayazungumza.
Hakuna watu wangapi wanafanya mambo na hizo ni dhana hizo.
Hiyo ni kitu ambacho labda nikusaidie. Hiyo nikusaidie. Juzi aliongea Polepole, wewe mwenyewe ukasema mbona mkutano kamati kuu imesimamishwa. Hiyo ilitokea tu Polepole akaongea, afu kuna accident imetokea ya mkutano wa wanawake, jumuiya ya wanawake Tanzania nzima. Sasa Polepole na nani huyu Gwajima naye imetokea na madeni yake, au bahati mbaya akamesa up. Alipomesa up jeshi letu likachukua maamuzi magumu. Sasa yale maamuzi magumu waliochukua na akaunti inafungiwa, ndio watu wanafikiria yale yale ambayo unafikiria kwenye mkutano umeahirishwa kwa sababu ya Polepole, kwa sababu Polepole aliongea, ndio hayo hayo yametokea kwa Gwajima ambayo makanisa yalifungwa kwa sababu yalifungwa na akaunti zimefungwa, basi watu wataamini ni serikali ile ile. Lakini ni kweli, ukweli ni kwamba kama alivyosema Kombo, ni madeni, anadaiwa madeni sugu. Kwa hiyo anamhitaji, amejificha, anahitajika akaangalia akaunti yake na akalipe madeni, full stop.
Na usichokijua huwa anasingizia anaumwa, kila kiitwa benki anaenda hospitali, sio hospitali gani anajua mwenyewe, wanamwandikia document kwamba anaumwa, na sasa hivi atapelekwa mahakamani muda si mrefu, na ile kanisa linapigwa mnada,
Eh? Kwa nani?
watu wanamdai Gwajima anadaiwa hospitali, benki zinamdai.
Sasa benki zinapiga, inapiga, ndio maana benki zikienda, na ndio maana benki zikienda pale bado mtasema ni serikali hiyo, lakini ukweli hizi entity ziko tofauti kabisa, hizi entity ziko tofauti.
Na bahati nzuri benki yenyewe haihusiani na serikali, wala sio NMB wala sio CRDB nataja, sio hizo benki hizo hazihusiani kabisa.
Ndio kitu ambacho nimefurahi.
Utaenjoy mwaka huu.
Mbona watu wanazungumza kwamba ni katika mchakato wa
Sio watu, yeye hakuna kitu kama hicho.
kumtalifisha mali zake pamoja na
Alichokuambia Yona ndio kitu sahihi. Kilichopo yule bwana akakopa. Ushanifahamu? Mimi mwenyewe huwa nakopa. Huyu bwana huwa anakopa, hata wewe mwenyewe huwa unakopa. Sasa kama mimi binafsi kamera zangu zote zikaungua na nimeenda kukopa, kinachotokea ni kitu gani? Kama kulikuwa na akaunti sio nazuia watu kwa pesa zilizokuwepo ziende kwao, angalau nusu hasara waipate. Alafu baadaye ndio anipeleke mahakamani tuangalie madeni mengine yanalipwaje. Gwajima sasa hivi hana vyanzo vya fedha. Makanisa alikuwa na makanisa mengi sana, 106. Ushanifahamu? Ndio alikuwa anamuingizia nini kipato yale makanisa. Ule ulikuwa ni mradi, ni imani kweli, ni imani, lakini yeye binafsi alikuwa anafanya mradi. Ndio maana aliacha kufanya kuhubiri neno la Mungu, akaenda kuihubiri siasa kwenye makanisa. Ushanifahamu? Wachungaji wanaojitambua hawawezi kuhubiri siasa ndani ya kanisa. Watahubiri neno la Mungu ndani ya kanisa. Ushanifahamu? Ndio maana Watanzania wengi wamekaa kimya na wanawasihi sana viongozi hao wadili na majukumu ambao yamewapeleka katika sehemu husika. Ushanifahamu? Kama umefungua kanisa, nenda kafanye kazi ya kanisa. Kama umekuwa mwanasiasa, nenda kafanye kazi ya siasa. Kama mimi na ndugu yangu hapa tumejiposition sehemu moja tu. Namuona yule ndugu yetu mwingine yule pale. Bwana njoo.
Njoo, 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 njoo.
Sisi wanaharakati.
Njoo, njoo, njoo mwanaharakati mwenzetu yule pale, njoo. Njoo, njoo, njoo mara moja, njoo, njoo.
Sisi wanaharakati.
Yule mwanaharakati mwenzetu yule, lakini huwa anapenda kujificha. Ushanifahamu? Kwa hiyo ninachojaribu kukuambia ni nini? Ninachojaribu kukuambia Gwajima Polepole kimewatokea nyuma. Ushanielewa? Walichokitarajia tofauti na walichokipata. Ushanifahamu? Lengo lao ni kutaka kuidhoofisha serikali. Njoo ndugu yangu. Hata kama hutaki kuonekana, wewe tusubiri, njoo. Wewe njoo. Wewe njoo. Huyu jamaa yetu huyu, unamuona? Huyu mwanaharakati mwenzetu huyu. Hata kama Watanzania wanataka kukuona, huyu ni mwanaharakati mwenzetu.
Wakina nani?
Huyu mwanaharakati mwenzetu. Hiki chuma anaitwa Muhammad Ngoma. Ukisikia Ngoma ndo huyu. Bwana, zungumza kidogo kuhusu Polepole.
Pole pole ni muuni kama wani wengine tu.
Usitukane tu. Angalie, mwangalie kule, mwangalie, mwangalie kule, mwangalie huko.
Nani?
Huyo Polepole huyu hapo
Huyu Polepole. Polepole ni muuni kama muuni mwingine. Ni kibaka aliyojificha katika uzalendo. Huyo ni kibaka kama vibaka wengine tu. Alafu unajua kuna vitu tukizungumza tunaweza tukamvua nguo Polepole.
Tuzungumze tu, avulike tu nguo, kwani akikaa uchi kuna shida gani? Yeye mbona anaanza kuongea maneno ya kipuuzi?
Polepole ni tapeli. Kwenye chama kakitapeli. Kwenye serikali huku tena katapeli. Yule Polepole ni mwizi.
Watu wana hasira naye, watu wana hasira naye.
Eti yona hivi Polepole.
Na sio kama hamjui. Sio kama hamjui. Sio kama hamjui. Anamjua vizuri sana.
Polepole sio mwanachama wa Chama cha Mapinduzi ndugu yangu. Kwani uongo sikaja akatapeli wana CCM hapa?
Unazungumza Polepole nani
Kwani nikwambie mimi leo nikusaidie. Hawa ona.
mama amempa heshima, amempa balozi, amempa nafasi nyeti kwenye serikali.
Hey.
Polepole si wa kuzungumza maneno haya. Anatumika na wabinafsi, anatumika na watu. Asijaribu, akijaribu tutatoa video zake, tutatoa ushahidi wake, tutatoa kila aina ya jambo ambalo analoratibu.
Tuna ex zake. Tuna ex zake.
Aendelee kuzungumza.
Ongea tena kusikie. Ongea tena kusikie.
Na huko chini
Akijaribu tutatoa kila
Video zake.
kila kitu.
tutatoa video, tutatoa short clip, tutatoa na mambo yake machafu yote anayoyaribu dhidi ya nchi yetu. Polepole ni mhaini.
Ndio maana kwambia ndugu yangu, huku wanachama wa chini huku.
Sasa umeona sasa?
Ngoja nikwambie. Unajua unaweza, ngoja nikwambie. Acha mimi nimezungumza masuala ya kitaifa haya. Nilikuwa sitaki nigusie hivi vitu vidogo.
Sasa umeona?
Ukirudi chini kwenye matawi, ukirudi chini kwenye kata, hawajakwambia tu. Polepole na Bashiru waliharibu chama. Mimi nakwambia, ni ustaarabu tu.
Kuna baki mstaarabu, mstaarabu.
Waliharibu chama, walikuwepo wote, si ndio walikuwa viongozi. Waliharibu huku chini. Huku chini tulikuwa tunapata 200 200 ya kula. Tulikuwa tunapata 200 200 kwenye miradi yetu, then tunachukua ile kasma tunapeleka makao makuu. Kasma yetu inabaki, tunaishi. Polepole walikuja wakavuruga ile system ya kasma hapa. Huku viongozi wa chini wa matawi msiwaone wanacheka. Wanajua uongozi mbovu ulioharibu system yote ya huku kwenye matawi ni wao. Na ndio maana kama hujaona system ya matawi yamestack kwa sababu miradi yao ilivurugwa na hao jamaa. Sasa hivi ndio inarudi kwenye system, inakaa vizuri. Ndio maana huko chini ukienda ukawahoji huko, wewe wakatukana. Ndio maana ogopa usiende huko, watatukana. Kwa sababu wanachama wa Chama cha Mapinduzi walikuwa wanaishi kama ndugu, wakaja wakaleta ustaarabu wao wa ovyo ovyo, Polepole hao.
Walikuwa wanamshauri mzee vitu vingine.
Walikuwa wanashauri vitu vya ovyo. Huko chini huko ukienda wanakupiga kwa sababu wanajua kilichotokea. Mimi niko kule chini. Mimi unavyoniona hivi nafanya kazi kwenye matawi.
Ni kiongozi.
Mimi sitaki hata vyao vyao vya juu hivyo. Nafanya kazi kwenye matawi. Kwa sababu tunapendana. Hata tukipata msiba tunazikana huko chini. Wana CCM tunapendana, tunaheshimiana. Wale wakina Polepole waleta ustaarabu wao hawahovyo, huo ustaarabu wa kutumika na mataifa ya nje. Wakaja kutuvuruga, wakatuvurugia system. Sasa hivi ndio Dr. Samia akaja madarakani, tunaanza kurudisha ile system. Na ndio maana unaona ili kurudisha upendo wa wana CCM, kaamua kuongeza na kula hadi mabalozi. Mabalozi wale wa mabalozi na wajumbe wao wanne ni wapiga kura wa mkutano mkuu wa wilaya, wa majimbo kupata wabunge. Kwa sababu karudisha ile walau wale mabalozi nao wa enjoy, wa enjoy kwenye huu system ya mkutano mkuu wa wilaya. Leo unaona hawa, leo wajumbe wa mkutano mkuu wa UWT taifa wanaokuja wanakusanyika kuchagua madiwani wao. Vikao vimeongeza wajumbe zaidi ili waenjoy kwa sababu waliumizwa. Kwa hiyo huyu Polepole huyu tukianza kumchambua, acha mambo ya Ford, hizo Ford, mataasisi ya Ford huko, mataasisi nyingine ya kimataifa huko ambayo amempa si dola 760,000 kuchafua nchi yetu.
Lakini ukija kwenye vikao vya chini watu wanakanasa, wanafyonza tu, wana hili na watu ni mabusu tu.
Wanapiga mabusu. Wana mabusu tu.
Mimi nakwambia ukweli.
Wakimuona Polepole tu
Hamna kitu.
hamna kitu.
Hamna kitu yule.
Bana, mimi nashukuru kwa upande wangu.
Bwana, neno moja la mwisho la kumalizia kwa Yona pamoja na Kombo.
Anza Yona.
Mimi nawashukuru waandishi, endeleeni kututembelea ili tuendelee kusaidia taifa letu, kwa sababu mimi waandishi naendelea kuambia, mimi siwezi kuwa mbumbumbu wa Polepole kuniadaa, na ndio maana nimekuja na data ya ibara ya 37(5), nimekuonyesha namna gani mchakato wa kumpata mgombea urais kama rais akifariki, lakini nimekuja na ibara ya 44 imekujulisha ni namna gani mgombea urais atakaa nani ya pili, kwamba akiwa na miaka miwili iliyobaki basi huyo anamalizia kipindi hicho anaenda kugombea miaka 10. Lakini huyo amepata miaka 4, ibara inasema basi atamalizia kipindi kimoja na kile kingine cha mwisho. Na nimekuonyesha mchakato wa CCM wa mkutano mkuu wa CCM taifa, ndio mkutano wa mwisho wenye maamuzi ya mwisho wa Chama cha Mapinduzi. Lakini nikakwambia kwa sababu Polepole hajui kitu, ndio maana nikakwambia elewa wewe, kamati kuu ni kikao cha halmashauri kuu, yani kamati kuu ya halmashauri kuu na halmashauri kuu ya mkutano mkuu. Kwa hiyo mkutano mkuu na kasimu madaraka, kwa sababu hawezi kukutana muda wote wote, ina kasimu madaraka kwa halmashauri kuu na halmashauri kuu ina kasimu madaraka kwa kamati kuu, lakini kupitia kikao chake cha sekretariat ya chama kufanya michakato ya uongozi na system yote ya CCM. Kwa hiyo huyu bwana anadanganya watu dira, uongo uongo, kwa sababu anajua mara unaona si ishara zake za Freemason mbili anaiweka hivi. Ukiona hivyo ujue huyu jamaa ametoka huko kusini mwa Amerika na maishara yake, na kwa sababu anatumika. Ngoja sasa hivi tukukusanyie data zote ambazo wamempa mahela, tunaumika. Yeye aendelee kusema na sisi tunasema, hatumuogopi na sisi sio mbumbumbu. Asante sana kwa kunisikiliza. Naitwa Joseph Yona wa Chalinze.
Bwana, shukrani Kombo.
Njoo hapa. Mimi bwana ya kwangu nime Yona, usiondoke. Kaa hapa.
Okay. Oh, sorry.
Na wewe ukiongea maneno yangu yale, kuna watu wanaweza wakaanza kunipiga peke yangu. Watu tukipigwa wote.
Bora mpigo wote.
Sasa kupigwa mimi ndio chakula yangu. Mimi nikipigwa ndio chakula yangu. Kwa sababu nimekaa huko.
Iko hivi. Kaa, simama hapa mpiga picha. Mwandishi simama hapa. Nikwambie kitu kimoja. Ndugu zangu wa Tanzania, sisi ni wazungumzaji wa kila siku na tumekuwa tukiyazungumza maneno ambayo yanazaa matunda. Ila sisi mnaweza mkatuona wapuuzi fulani hivi, mnaweza mkatuona kama watu wajinga wajinga fulani hivi. Ushanifahamu? Kwa kuwa hatuna hela Yona. Kwa kuwa hatuna pesa, na sisi pesa kwetu sio kipaumbele, kikubwa ni uzima na afya. Hicho ndio kikubwa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu na hivyo vitu tunavipata. Mimi ushauri wangu kwa Polepole, anachoendelea nacho, nilizungumza juzi, muosha uoshwa. Ukizoea kuiosha maiti na wewe utakufa, utaoshwa. Ushanifahamu? Huu ndio mwisho wa Polepole katika yani katika ngazi ya kisiasa, katika ngazi ya kiwanaharakati. Huwezi kuishi miaka yote ukajiona wewe ni mbora kama ulivyokuwa zamani. Hata zamani kulikuwa na msanii ambaye alikuwa na trend, alikuwa anaitwa Mr Nice. Hivi tulikuwa tunatarajia Mr Nice atakuja kupotea kwenye dira ya sanaa.
Yeah.
Leo yuko wapi? Kulikuwa na wazee walikuwa na trend kipindi hicho, leo wako wapi kwenye siasa? Ushanifahamu? Hawapo. Kwa hiyo muda sio wa kwake yeye, huu muda ni wa kwetu sisi, mimi na ndugu yangu Yona. Ushanifahamu? Harakati zake yeye ni harakati chafu. Sisi tuna vitu vyake vichafu tushavipata. Mipango michafu anaoipanga juu ya kutaka kuihujumu serikali. Ushanifahamu? Kama alivyozungumza Ngoma. Ushanifahamu? Tuna video zake chafu. Ushanifahamu? Yeye akiendelea kuumbua ataumbuka mara tatu zaidi, na Watanzania watakuja kumpuuzia, kumbe huyu mtu si. Kwa akae kimya kulinda heshima yake. Akae kimya kulinda heshima yake. Akimvuruga rais wetu, sisi tutamnyonya mate tu. Tunamnyonya vizuri sana. Au sio Yona?
Kabisa.
Tutamnyonya mate vizuri sana akiendelea kumvuruga.
Kabisa.
Maana kunyonya mate, naomba nitafsiri watu wasikaenda kuipotosha. Ushanifahamu? Tutamsema. Maana unapozungumza si unanyonya mate, tutamnyonya vizuri sana. Ushanifahamu? Na awe makini tu. Sasa hivi sisi hatutaki chokochoko, tunahitaji amani kwenye taifa letu. Tunachokihitaji sisi ni amani. Unaona watu wanaotembea hapa wote, unaona walikuwa na amani hao. Kwa sababu serikali ya Chama cha Mapinduzi inafanya kazi iliyotukuka. Ushanifahamu? Huwezi kutuletea serikali ya Baba na serikali tu wanataka walete serikali ya Chadema eti baba ana ndevu, mama ana ndevu, mtoto ana ndevu.
Hamna serikali pale.
Hamna serikali pale, ni wahuni waganga njaa.
Siku tukizungumza na mwandishi kuhusu hiyo nani yangu anaitaka, nitamwambia hamna serikali, wauni wale.
Utamwambia hamna serikali kwa Chadema. Chadema hamna kitu.
Wauni wale.
Usiseme hamna serikali watakata.
Wauni.
Ukisema hamna serikali watakata hao wahuni. Ushauriwa kusema hamna serikali wa Chadema, watakata kile kipande kile kwamba hamna nini? Hamna serikali. Wahuni wao Chadema.
Wauni
Umeona uwe makini.
Wanakata kile wanakuchonganisha.
Na kipande ili kuchonganisha. Sasa kikubwa mimi ninachojaribu kuambia Watanzania kwamba tujitahidini sana kuwa makini. Polepole yeye ndio aliongoza kuharibu Chama cha Mapinduzi. Gwajima, Gwajima, Gwajima. Gwajima njaa ndio inayomsumbua. Hivi sasa hivi ameshapata yani mshtuko tayari. Polepole kapata mshtuko na kapata. Wote wako Tanzania, nikwambie ukweli. Polepole yuko Uganda, hayuko Kenya.
Pole pole.
Gwajima yuko Uganda. Kambi yao ni hii. Kambi yao ni hii moja. Juzi akataka kuleta uongo eti dada yake katekwa, eti dada yake kafanyweje?
Ile si nani taharuki.
Taharuki tu sana.
Tukamwahi tukamwambia sanaa tapeli.
Tukamwae muongo huyo tapeli, ushaifahamu? Hajatekwa dada yake wala hajatekwa yeye, mwasho tu unamsumbua. Basi.
Bwana Kombo, shukrani.
Mwasho unamsumbua.
Mwacho.
Mwasho Polepole unamsumbua.